Novemba 1 mpaka Novemba 30 ni muda muhimu sana wa kuzungumzia ajenda ya watoto njiti pamoja na mustakabali wa watoto wachanga na kuzungumzia pia changamoto zao na namna gani tunaweza kuboresha utoaji wa huduma ya afya pamoja na upatikanaji wa taarifa sahihi. Kwa siku ya leo sisi Doris Mollel Foundation ni siku ya furaha kwetu, kwani ni siku ambayo tunaingia makubaliano na asasi ya kiraia ya Jamii Forums kupeleka ujumbe sahihi kwa wananchi kuhusiana na watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Mama anaweza kujifungua kabla ya wakati. Yaani kila mama ambaye anapata ujauzito muda wote anaweza kujifungua kabla ya wakati. Je, afanye nini na achukue tahadhari gani asijifungue kabla ya wakati? Kwa hiyo haya yote tutayafanya kwa kushirikiana na Jamii Forums. Kiukweli naomba nishukuru sana na Dr. Masawe ambaye mnamuona hapo ni daktari bingwa ambaye tumekuwa naye kwa miaka mitatu sasa. Amefanya kazi kubwa ya kuwazungumzia watoto njiti na kutupa ushauri wa kitaalam zaidi namna bora ya kuweza kuwasaidia watoto njiti. Kwa hiyo yeye kama daktari atatueleza kiufupi watoto njiti ni watoto wa namna gani kwa wale ambao wameshamfahamu, namna bora za kuweza kuwasaidia watoto njiti wasipate changamoto ambazo zinaweza kuwapelekea ulemavu wa muda mrefu au muda mfupi. Kwa kiujumla mazingira yote ya kumwezesha mtoto njiti aweze kuishi kama watoto wengine.
Mimi naitwa Maxence Melo, ni mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kiraia inayoitwa Jamii Forums, waratibu wa mtandao wa Jamii Forums ambao unafahamika kwa walio wengi. Na sisi kama Jamii Forums tumekuwa tukishirikiana na asasi mbalimbali za kiraia na sasa tunaenda kuingia makubaliano na asasi ya kiraia ya Doris Mollel Foundation kwa lengo la kupaza sauti kuwafikia wananchi wengi, na ni kwa sababu Jamii Forums kwa mwezi mmoja ina uhakika wa kufikia watu wasiopungua milioni 10, na ni sehemu ya mpango mkakati wa taasisi wa miaka 5 kusaidia asasi za kiraia za Tanzania kupaza sauti kuwafikia watu kupitia njia ya mitandao. Na katika mpango mkakati wetu tumeichagua Doris Mollel Foundation kwa sababu ni asasi ya kiraia ambayo kwa namna ya kipekee imeonyesha utofauti na asasi za kiraia nyingine, na mtoto njiti haikuwa inasikika sana, lakini Doris Mollel Foundation kwa ujumla wake wamejitahidi katika kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia wengi, na sisi tukaona kwamba kwa namna ya kipekee tuwape ushirikiano, hasa mwezi huu wa 11 kama ambavyo imetajwa tarehe 17 kwamba itakuwa ni siku maalum ya kuweza kuadhimisha siku ya mtoto njiti. Sasa sisi kama asasi ya kiraia Jamii Forums tumeona ni vyema tuweze kuwapa support ya nguvu, na si kwa muda mfupi bali kwa kipindi chote hiki cha takriban mwaka mmoja, kuhakikisha kwamba wananchi walio wengi wanafahamu kuhusu mtoto njiti kama ambavyo Dr. Masawe atakuja kuongelea, na kuhakikisha kwamba Jamii Forums inatekeleza wajibu wake wa kuhakikisha kwamba umma unapata taarifa sahihi kutoka vyanzo sahihi. Asante.
Inakisiwa kila watoto 10 wanazaliwa lazima mmoja atakuwa njiti, penda usipende, lazima. Kwa hiyo hata mkiwa hapo wote hapa wote mkiamua kuwa na watoto, mmoja out of 10 atakuwa njiti, penda usipende. Sababu zinazochangia ni nyingi, lakini majority hizi sababu hazijulikani. Yaani mtoto anaamua kutoka tumboni kwa mama yake kabla wakati wake. Lakini kuna sababu zingine ambazo zinajulikana kama ambazo ndio kwa upande wa media ni vizuri wakazielewa hizi. So, ni njia nzuri ya kuweza kueleza jamii ikiwa hivi tunaweza kupata njiti.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.